Spiritual hedge, na tukaona kuhusu kuta vile ambavyo zinafaidi watu na tabia yake, na tukaona the signs of a broken hedge, na tukaenda tukasoma tena kuhusu what destroys the spiritual hedge. But for today, nataka Mungu atusaidie tuanze kuongea kuhusu rebuilding our spiritual hedge, jinsi ya kuzijenga kuta zetu, alafu na jinsi ya kuzimaintain, how to build them. Alafu on Thursday Mungu atatusaidia, tutajua namna ya kuweza kuzitia nguvu na namna ya kuzilinda hizi kuta. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Naelewa tutakuwa na maombi haya kesho, pia tutakuwa hapo mchana na pia Thursday on Friday mchana na mkesha Friday tutakuwa tunamalizia safari hii. Bwana Yesu asifiwe. So nakualika mapema ili uweze kujiandaa kwa sababu ya kumalizia maombi. Usikae kukula tu, kaa kufunga pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya maana Mungu atakusaidia. Kuna vitu vingine vinabomoka ama vitajengeka kwa maombi ya kufunga, na kuna nguvu nyingine utaifikia kwa sababu ya kufunga na kuomba. So we are speaking about how to rebuild our spiritual hedge. Tunaposema how to rebuild, ama when we talk about rebuilding the spiritual hedge, that means ya kwamba the hedge were broken. Ina maana kwamba kuta zilibomoka, na ndio maana tutaongea kuhusu kujenga tena. Tulisema zinaweza kubomoka na pia zinaweza kujengwa. Na sasa tunaposema jinsi ya kujenga ni kwa sababu tuliona jinsi zinavyobomoka na tukaelewa kwamba huenda tulihusika ya sisi kubomoa zile kuta, na wakati kuta zitakapojengwa kuna hakikisho ya ulinzi wa kiungu kurudi tena. Kuna garantia kwamba wakati kuta zimejengwa, mtu yule anaweza kupata ulinzi tena, anaweza kuwa covered na Mungu tena, ushirika wa Mungu unarudi tena kwa ajili ya maisha yetu. So kuta za Mungu zinapokuwa zinatuonyesha ishara ya kwamba tuko upande wa Mungu, tunalindwa na Mungu, tunatembea na Mungu na tumehifadhiwa na Mungu. Kwa sababu kuta zile zinapokuwa, ulinzi wa kiungu unakuwa kwetu, na Mungu hawezi akaachilia ulinzi wake mahali ambapo hayupo. Hawezi akaachilia ulinzi wake mahali hakuna ushirika wake na huyo mtu. Hawezi akaachilia ulinzi wake wakati Mungu hajaupatiana kwa huyo mtu. So that means ya kwamba today when we are praying for the rebuilding of our spiritual hedge, we are praying so that God can be on our side. We are praying so that God anaweza kuleta protection ya maisha yetu, anaweza kuleta ulinzi wa maisha ama jamii ama vitu vyovyote vile ambavyo Mungu amevihitarisha na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna hatua ambazo zinaweza kutusaidia kujenga hizi kuta. Nilikwambia kuta za kiroho hazijengwi kama kuta za mwilini, kwa sababu kuta za mwilini tuliona mtu akijenga kuta za mwilini kwa njia ya mawe ama miti ama maua ama fence ya waya, anatumia materials za kuonekana, na ndio maana tunaweza kugusa na tunaweza kuziona, lakini kuta za kiroho hazionekani. Ni kuta ambazo zilizo katika roho, so zitahitaji kutumia vitu vya rohoni, zitahitaji kutumia material ya rohoni ndio uweze kurebuild those spiritual hedge, ndio uweze kujenga zile kuta za kiroho. Tunaweza kusema kweli pasa, lakini kwa nini mtu anaitwa Nehemia alijenga kuta za kawaida na akatumia vitu vya kawaida na zilikuwa zinaleta ulinzi? Lakini before aende kujenga vitu vya kawaida, alianza kujenga katika roho. Nehemia alianza ujenzi wake katika roho, na ndio maana hata alipoenda Yerusalemu akaanza kujenga physical, lakini alipokuwa mahali alipokuwepo alianza kujenga katika roho. Na ndio maana tutaona hapa ujenzi wa kiroho unaanza vipi. Hata sisi wenyewe kama tutajenga kuta za rohoni kuanzia rohoni, kuna vitu vya mwilini pia tutavifanya ili hizi kuta za kiroho ziweze kuwa imara. Haleluya. Sasa maandiko yanasema katika kitabu cha Nehemia mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza, tunaona Nehemia anaanza kuchukua hatua, na hatua ya kwanza ili tuweze kuiongea hapo ni hatua ya kwamba repentance. Repentance is the first material ambayo inaanza kujenga kuta za roho. Sasa Biblia inasema hivi katika kitabu cha Nehemia mlango wa kwanza mstari wa kwanza, habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kislevu mwaka wa 20 nilipokuwepo Shushani ngomeni, Hanania mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliosalimika ambao hawakuchukuliwa uhamishoni na habari za Yerusalemu. Wakaniambia watu waliosalimika walisalia huko katika mkoa ule, wamo katika hali ya dhiki kubwa na aibu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa moto. Hapo niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nikasema, nakusihi ee Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo nilipoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako, na mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi. Praise the Lord. Ameanza ujenzi wa rohoni, lakini mwisho tunamwona anajenga ujenzi wa mwilini, kwa sababu kuna vitu vingehusika ili zile kuta zijengeke. So kuta za Yerusalemu zilibomoka, na watu waliokuwa kule Yerusalemu wakawa katika hali ya dhiki, hawana ulinzi. Lakini Jeremiah alipojua kwamba Nehemia alipojua kuta zimebomoka na akajua kwamba malango yameteketezwa moto, alijua chanzo za zile kuta kubomoka za mwilini ni kwa sababu ya maovu yaliyotendeka katika roho. Ndio ili apate nguvu tena kujenga katika mwili, ili waweze kuwa na ulinzi wa rohoni na wa mwilini, lazima aanze na ujenzi wa kiroho kupitia repentance. Na ndio maana tulisoma hapo, hebu rudi nyuma kidogo, twende mbele, mstari wa 4. Hapo aliposikia maneno hayo akaketi, akalia, akaomboleza siku kadha wa kadha, akahuzunika kwa sababu ya kuta zimebomoka. Akamuomba, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Alipoelewa ya kwamba hii sababu ya hii ni hii na hii, ndio maana akahuzunika. Na hapo ndipo tutakapokuwa tunaongea kuhusu about repentance. Maana repentance kuna vigezo vyake, ili uweze kujua maana ya repentance ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akaendelea akaomboleza, alafu anaomba vipi? Mstari wa 5. Nikasikia na kusihi, ee Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu mwenye kuogofya. Anaanza kumtukuza Mungu mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao, kuzishika amri. Anaelewa kwamba Mungu waliompenda Mungu hutimiza agano lake. Haleluya. Lakini wasiompenda Mungu anavunja agano lake. Na hivyo ndivyo akaona ya kwamba tayari agano limeshavunjika kwa sababu kuna watu wamefanya maovu. Sasa kwa sababu limevunjika na ni Mungu wa kutimiza agano, anarudi Akimusihi Mungu atege sikio na afungue macho yake apate kufanya nini? Anasema ogofya, tuendelee mstari wa 6. Tega sikio lako, macho yako yafunguke, upate kuyasikia maombi ya mtumishi wako ninayeomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, ili kwa ajili ya Israeli watumishi wako, hapo nilipoziungama dhambi za wana wa Israeli. Akaanza kutubu the sins of Israelites. Hakuwepo wakati huo, lakini ilibidi abebe mzigo, na ndio maana kuna vitu vilitendeka kwa familia vikabomoa kuta, huenda haukuhusika, lakini because we want to rebuild our spiritual hedge, tunabeba dhambi zao kama ni sisi tulizozitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Akachukua mzigo wa dhambi za wana wa Israeli tulipozifanya juu yako. Tena anajiweka kana kwamba alikuwa mmoja wao, anasema tulizozifanya, hakusema ya kwamba walivyovifanya. That means ya kwamba repentance, wakati tunatubu, hata kama tunatubu kwa niaba wengine, tunastahili kujiweka katika hiyo toba. Haustahili kujitoa nje ya toba ukiwa unatubu kwa niaba fulani. Natubu kwa niaba yake, Mungu msamehe kwa sababu alitenda. Kwa sababu tulitenda. Ukijiweka hapo, ndipo inaanza kuonyesha kwamba umekuwa na huzuni na kile kilichotendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana akajiingiza ndani ya yale maovu. Hakutenda, lakini alijiingiza. Kwa sababu gani? Kitu cha kwanza alijitambua kwamba ametokea kwa hiyo damu. Na maandiko yanasema dhambi inaweza ikafanyika na wazazi wetu, lakini hawapo, lakini sisi tukaikulia na hatukufanya. So akajua nisipojiingiza na kutubu kama mimi na wao, basi ile dhambi inaweza ikahesabiwa kwa mikono yangu, na ikihesabiwa inamaanisha ile dhiki iliyo kwao pia hata itanifikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. So alianza kujenga kwa ulimwengu wa kiroho through repentance. Na repentance imebeba viegezo ambavyo vya kukujulisha kwamba uko katika hatua za kurepent. Number one, lazima urecognize the sin ambayo ilisababisha ili zile kuta zibomoke. Na ndio maana alielewa kwamba wana wa Israeli baba zake wamefanya dhambi. So he knew ya kwamba kuna dhambi imetendeka, na ndio maana kuta zimebomolewa na malango yametengwa, yameteketezwa. Kumaanisha kama kusingelikuwepo na dhambi, kuta zisingelibomoka. Zimebomoka kwa sababu kuna dhambi. So akaelewa. So wakati tuna rebuild our spiritual hedge, lazima tuelewe ni nini kilifanyika kwa familia. Ni nini kilifanyika? Walienda kwa waganga, walifanya nini? Waliua, walikoni, yani zile mambo ambayo tumeongea, ni nini kilifanyika katika familia? So wakati umerecognize hiyo dhambi, kitu cha hatua ya pili unaenda kufanya nini? Unaenda kuwa sorrow. Ndio maana akahuzunika moyoni. Kitu ambacho hakikuhukumu, that means ya kwamba bado haujakitambua. Dhambi ile ambayo inakuhukumu ni ile dhambi umeitambua. Praise the Lord. Sasa akawa sorrow, akaanza kuhukumika. Na alipoanza kuhukumika, hatua ya pili aka turn away from that sin. We turn away, kuondoka kwa hiyo dhambi. Sasa nitaondokaje? Kwa kuitubu. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunaondoka, alafu tukishaondoka kuna mahali tunaenda. That's a kind of repentance. We turn towards God. After turning away from the sin, we turn towards God. Inamaanisha sasa tunamrudia Mungu. Tumetoka, tulikuwepo katika dhambi, tukaondoka kwa dhambi, tukarudi kwa Mungu. Maana mara ya kwanza tulikuwa kwa Mungu, tukamuondoka Mungu, tukarudi kwa dhambi. Na sasa kwa sababu tunatubu, tunaondoka katika dhambi, alafu tunamrudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukishamrudia Mungu, sasa tunaanza kuexercise kile ambacho tumekirudia. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Tunaanza kuexercise kile ambacho tumefanya nini? Kwani mnaniangalia kama mna dhambi? Kwani nyinyi wote ni watakatifu sana? Mnasema pasa naongea hii kifuata sasa anatuongelesha na sisi tumeshasafika. Why are we repenting?
Psalms, no, samahani. Twende kwa why are we repenting? Proverbs 28 verse number 13. Why are we repenting? Because we want to be rebuilt. Proverbs, umepata scripture? 28 verse number 13. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. That means ya kwamba no matter how you build, you shall not be rebuilt. Hakutafanikiwa na kile unafanya. Lakini aliyezitubu dhambi zake, maandiko nasema, na kuziacha atapata rehema. The mercies of God will be upon him. And when the mercies of God will be upon him, it means ya kwamba he will restore back his protection. And what inasaidia protection ya Mungu kwako is the spiritual hedge. Ulinzi wa Mungu unakuja wakati umepata rehema. Na rehema inakuja wakati nimetubu my sin. Ndio maana tunaposoma Second Chronicles chapter number 7 verse number 14. Naongea kuhusu repentance. Second Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Pili, mlango wa 7:14, inasema hivi, Mambo ya Nyakati: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na material ya kubuild spiritual hedge ni aina ya kifaa ambayo itasaidia wewe kujenga kuta za kiroho, kwa sababu kuta za kiroho hazitajengwa na mawe, zitajengwa na roho ambaye ni roho ya toba, repentance. Wakati tumetubu, tumemwambia Mungu atusamehe, atutakase, atuoshe, atufungue, atuondolee makosa yote. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Acts chapter number 3 verse number 19 inaongea kuhusu repentance. Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa 19, hapo pia utaandaa First John chapter 1 verse number 9. Inasema hivi, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwa kwake Bwana. Upate nyakati za kuburudishwa, ina maana kwamba you are protected, you are enjoying, unaanza kuenjoy maisha. Why? Kwa sababu umetubu dhambi na ukasamehewa. So repentance inakuletea peace in your heart, inakuletea joy, inakuletea something ambayo Mungu alikusudia iweze kuwa, zile treasures ambazo Mungu aliweka kwako, uthamana. Na ndio maana akakujengea kuta. Alijenga kuta kwa sababu ya uthamana. Sasa zilipobomoka, ule uthamana ukaondoka, na ndio maana utaishi maisha ambayo si yako. But the moment you repent, unarejeshewa ule uthamana. Na ndio maana anasema kuburudika kwako kwake Bwana, unaanza kupata faida ya kuwa kwa Mungu, kwa sababu ya kwamba kuta zimerejeshwa, zimejengwa tena. First John chapter number 1 verse number 9. May God give us grace. I declare, may God give us grace. The grace to repent. Inasema hivi, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atatuondolea dhambi zetu na kututakasa na udhalimu wote. Tukiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na haki, hata atuondolea dhambi zetu na kututakasa na udhalimu wote. Atatuondolea dhambi zote when we repent. So kitu kilimpatia Nehemia nguvu na kikampatia ushindi na yeye kuweza kufanikiwa kwa ile kazi ya mikono yake, because he repented the sins. Na ndio maana anasema atakayetubu dhambi atasamehewa, lakini atakayezificha hatafanikiwa. Ni nini kilimfanya Nehemia akafanikiwa katikati ya maadui? Kwa sababu he repented the sins of their forefathers. Na ndio maana hata kama Sanbalati aliinuka, Tobia aliinuka, Ashdodi, wote wakimpinga wakati anajenga kuta, Mungu alimpatia ushindi. Ushindi wetu haukuji kwa sababu tumeombewa na pasta, unakuja kwa sababu Mungu amerejesha kuta za kiroho. Kwa sababu ukiwa ndani ya Bwana, chochote ambacho kitakuja hautaingia kilicho kibaya. That's why anasema ombeni msiingie majaribuni. Si kwamba hayatakuja, yatakuja, lakini kwa sababu uko ndani ya Bwana hautaingia.
May God rebuild our spiritual hedge by repentance in Jesus' name. So ni vizuri kufikiria wiki hii, ni nini kilifanyika kwetu kikabomoa kuta? Ni nini kilifanyika kwangu kikabomoa kuta? Ni nini kilifanyika katika mji huu kikabomoa kuta? Ni nini kimefanyika katika taifa la Kenya kikabomoa kuta? Maana nilikwambia kuta ziko katika wewe binafsi, kuta ziko kwa jamii, kuta ziko kwa ile miji tunaishi, na kuta ziko katika taifa. That's why unaona Jericho ilizungukwa na kuta. It was a city of Jericho. Imekuwa surrounded na kuta. Na ujue kwamba zile kuta zilionekana katika macho, lakini zile kuta pia zilikuwa katika roho. Na ndio maana unakuta Mungu hakuagiza Joshua akatafute tingatinga avunje, aliagiza prophetic instruction. Chochote kilicho katika roho kinavunjwa na prophetic instruction. Kilicho katika mwili, tukitaka kubomoa hizi kuta, hii fence, hatutaanza kutoa unabii ndio ivunjike, kwa sababu ni kuta ya kimwili. Haleluya. Tutatafuta tinga ikuje ibomoe. Sasa kuta za Yeriko zilikuwa kiroho na kimwili. Kwa macho zilionekana, lakini katika ulimwengu wa kiroho zilizuia mambo mengi. Zilikuwa zinazuia watu kuingia katika promise yake. Kile Mungu amesema kinawazuia. Lakini hata Mungu akitaka kusema hapa upite, utapita. Hata Mungu asiposema, ukitaka kuvuka si utavuka tu. Si unaweka ngazi unaruka. Lakini Yeriko ingewezekana. Ndio maana ilizuia watu kutoka, ilizuia watu kuingia. Na ndio maana zilikuwa katika spiritual realm, katika ulimwengu wa kiroho zilikuwa zinafanya kazi. That's why Mungu akadili nazo kiroho. Ndio wale waliojenga kimwili wakiwa wana function kiroho waelewe ya kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Sema amina. Praise be to the Lord. So it is through repentance unaweza kuangalia ni nini kilisababisha kuta zangu zikabomoka, kuta za familia zikabomoka, kuta za jamii yetu, kuta za mji. Nini maana nilikwambia vitu vinapotendeka katika mji, when they are broken hedge, kunaanza kuwa na corruption. Na leo napata ufunuo kuhusu corruption. Corruption si ile tu kuhepa kazini peke yake. Corruption inakuja kanisani na kutofanya kile Mungu anataka ufanye na utake Mungu akubariki. That is corruption. You are corrupting God. Unataka kumhonga Mungu akutendee na utaki kufanya vile anataka. That's corruption. Mgeukia jirani yako mwambie umekuwa corrupted mara ngapi kwa Mungu? Sio kama unanielewa. Juzi nilikufundisha kwambia corruption ni wakati uko kazini alafu unatoroka kazi ya watu na mwisho wa mwezi unalipwa, hautaki kukatwa mshahara wa ile masaa hukufanya kazi. Nikakwambia ni corruption. Sasa leo nakuja na ufunuo mwingine. Corruption sio peke yake. Ukiwa kanisani unaomba Mungu nitendee na hutaki kufanya vile ambavyo anataka, hiyo pia ni corruption. Angalia jirani yako mwambie ma corruption ni wangapi hapa? Maana sasa hivi tuko kwa maombi ya kufunga, kuna watu wamekula. Hiyo si corruption ama si corruption? Wale wakulaji wote na corrupted. Nasema uongo ama ni kweli? Sasa umeangukia wapi? Umefinyanga mkate na Blue Band vizuri na siagi asubuhi na chai ya maziwa. Na umekuja hapo ulipotoa tuko maombi ukaanza kukunja sura, tuko pamoja. Kumbe kunja sura unahukumika. Unahukumika. Mimi sasa nimekuwa napasa naongea kuhusu corruption. Maanisha mimi nimekuwa corrupted. Hallelujah.
Amen.
Msaidie huyu aondoke, pia amekuja kwa ibada lakini wakati mbaya. Hallelujah. Praise the Lord. So tusiwe nani? Corrupted. Maana tunaweza kuwa tulimcorrupt Mungu kwa njia hiyo. Hatukutuko kanisani tunataka vitu vya Mungu, lakini hatufanyi kulingana na instructions zake. Sasa corruption. Maana kukua corrupted ni kutaka vitu kwa kutokuwa na njia ya usawa. Na ndio maana unataka utajiri kwa njia ambayo sio sawa. Amen. Mwambie wewe basi kwako. Nenda huko unasema kweli. Unafuata maua hapo. Ndugu, acheni vita hapa madhabahuni. Mwache aende basi. Atatoka mwenyewe wakati wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa corrupted, hautaki kufanya kile Mungu amesema, lakini unataka Mungu akutendee kile unataka. It's corruption. Hallelujah. May God have mercy on us. Number two, How can we rebuild our spiritual health? Maana tumesha repent. Sasa ili tuendelee, repentance ni kung'oa vile visiki. Kwa mfano, ukitaka kulima shamba, upande mimea iliyo mizuri, unaenda unafeka na unalima, unaondoa kama ni visiki, unaondoa ile miti mibaya mibaya, unaondoa vitu ambavyo havina ladha, ambavyo vingeweza kusababisha kuua yale mazao. Na ndio maana wakati tuna repent, kuna vitu ambavyo vingeua kusudi la Mungu, vingeua mbegu za Mungu, zinaondoka. Sasa baada ya hapo, kuna yule mtu anaanza kuchimba msingi, ama ameshachimba msingi, inabidi ajenge ule ukuta. So nafasi ya pili, ili nianze kujenga zile kuta, kuna kitu kinaitwa steward your spiritual atmosphere. Steward your spiritual atmosphere. Steward ni kama kwa Kiswahili tuiteje? Stewardship ni kulinda, ni kukuza, si ni kweli? Wale Waswahili sanifu umesoma soma, ni kukuza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So tunaposema steward your spiritual atmosphere, yani mazingira yako ya kiroho yakuze. Na utakuzaje zile kuta ambazo zingeleta ulinzi? Number one, tunazikuza kwa kuwa consistent in prayer. So when we are rebuilding our spiritual health, lazima tuwe consistent kwa maombi, tuanze kuanza kuomba, kujitolea kwa maombi, kuwa na mzigo wa maombi. Usio Mkristo upendi maombi. Hata kama hawezi kupatikana morning glory, lakini patikana morning glory kwa nyumba yako. Rauka asubuhi uombe, mchana omba, jioni omba, usiku omba. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu maandiko yanasema tabia ya Danieli ilikuwa ni kuomba mchana, asubuhi, mchana na jioni, mara tatu kwa siku. Wayahudi walikuwa wanafanya hivyo. Na Wayahudi tumepokea roho ya nani? Sisi Christians ama wale ambao tunafananishwa na Kristo, tumepokea hiyo spirit ya kuomba mchana, usiku na jioni. Na ndio maana tunastahili kuwa na time ya maombi ili you rebuild your spiritual health. Number two, lazima uwe na time ya kuread the scriptures, kusoma Biblia. You cannot rebuild your spiritual health wakati haumjui Mungu, kwa sababu huyo ndio mjenzi Mungu. God is our builder. Tuliambiwa kwamba Mungu ni mjenzi. Na sasa ili tuweze kujenga kulingana na vile anataka, lazima tusome Biblia. His word. We can rebuild our spiritual health by studying the word of God. Maana wakati nasoma Biblia, kuna ufahamu naanza kupata kumuhusu Mungu. Anastahili nikae vipi? Anataka nifanye nini? Yeye ni nani? Na yeye ni nani kwangu? Na ni nini anataka nifanye? So tayari unazungukia katika presence ya Mungu kwa sababu umeelewa nini? The word of God. So ukiwa a believer ambaye hawezi kusoma Biblia, elewa kwamba hauwezi kujenga kuta. Lazima zijengwe kwa kusoma Biblia. Number two, in steward spiritual atmosphere, lazima kuwepo na spirit ya worshiping, roho ya kumwabudu Bwana. Kumwabudu Bwana si kuinua mikono na kusema haleluya, haleluya. Hiyo si kuabudu Bwana. Haleluya. It's not about kumwabudu kwa nyimbo tu. Worshiping God, that means ya kwamba you offer your body as a sacrifice. Hiyo ni a kind of worship. You offer your resources as a sacrifice. Hiyo ni worship. And also you offer your time. Hiyo ndio njia ya kuworship Mungu. Umepatiana masaa yako kwa Mungu. Kama saa hii is a kind of worship unafanya, kwa sababu umeacha kazi yako, biashara, umeacha nyumbani kwako, umekuja kwa Mungu. Unatoa sadaka zako is a kind of worship. Umetoa mwili wako kutumikia Mungu. Kuna mwingine ni usher, kuna mwingine ni nani, protocol, kuna mwingine ni intercessor. You are worshiping God. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ndio Mungu anataka tuweze kuwepo. Na nyingine pia tuweze kuwa na time ya fasting, kujinyima. Nilikwambia fasting si kujinyima chakula peke yake. Kuna fasting nyingine. Unaweza kuwa umekula lakini you are fasting. Lakini hiyo unastahili kuwa nayo wakati mwingine. Hii ya kufunga na kutokula ni nzuri pia. Na hii nyingine ya umekula lakini umefunga inamaanisha kwamba wakati umekula usiku haulali, unakesha ukiomba. That's a kind of fasting. Maana fasting, it is omitting yourself from things of this world and connecting yourself to the spiritual things.
So umeacha usingizi, umeamua kukesha. That's a kind of a fasting. Sio ukesha tu ukiangalia video. Anasema ukesha ukiwa kwa maombi na kusoma Biblia. Siku nyingine useme basi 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 mimi nakeshaga na kipindi. Ati niko kwa fast. Hiyo si fasting hiyo. Hallelujah. Nasema fasting wakati unafanya vitu vya Mungu. Uko kwa mkesha, unasoma Biblia, unatafakari, alafu unafanya nini? Unaomba usiku mzima, you fast. Alafu asubuhi you break the fast kwa kuacha kile uko unafanya. Na ndio maana inaitwa breakfast. Ni vile sisi hatujuagi, umelala usiku mzima alafu tena asubuhi una breakfast. Una breakfast nini sasa? Na ulilala usiku mzima. Wale wa breakfast inamaanisha kwamba ulikuwa katika mfungo. Na ndio maana asubuhi una break the fast. Vile hamjuagi. So ukilala usiku mzima mpaka asubuhi, usiite asubuhi ni breakfast ile chai. Ile ni kuendeleza kukula tu na kula. Vile ulipumzika, sasa unaendeleza asubuhi. Lakini umekesha kwa maombi, umekesha kwa kusoma Biblia na umekesha kwa meditate the word of God. Alafu sasa una break the fast asubuhi. Unakata, unaanza kukula. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So kesha wakati you want to build your spiritual hedge, lazima ufanye mambo kama hayo. Na ndio maana ni vizuri maandiko yanasema katika 2 Timothy chapter number 2 verse number 15. 2 Timothy chapter number 2 verse number 15. Huyu amependa hizi green green tu, ameamua kuzungukia hapo. Sawa tu. Bora isiwe ni monitoring spirit. Kama ni monitoring spirit ukufe. Kama ni kipepeo cha baraka za Mungu, we survive katika presence ya Mungu. Maana hata labda yuko huduma, unaweza kuwa unasikiza neno na wewe usikii. Kwa unangojea pastor atabiria saa ngapi? Shauri yako. Kipepeo yuko kwa ibada. Praise the Lord. Tumefika hapa. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mfanyikazi asiye na sababu ya kutayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jitahidi kuyafanya haya mambo ili uweze kukubalika na Mungu. Hauwezi kukubalika na Mungu kama huwezi kujitahidi kusoma Biblia, kuomba, kufunga na hata kumwabudu. Because it's the kind of rebuilding our spiritual age. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to the Lord. Number 3, how can I continue rebuilding my spiritual hedge? Living a life of obedience and faith. Kuishi maisha ya uaminifu na imani. Obedient, it is to accept the instructions that God amezipatiana kwako. Umekubaliana, no matter how challenges you are passing through, you still be obedient. Haijalishi ni gharama gani utalipa, you still be obedient. So wakati you are practicing obedience and living by faith, living by faith inamaanisha kwamba unaishi kwa neno la kinywa cha Mungu. Kile Mungu anaongea ndio unaishi kwayo. Kile Mungu anasema ndio unaishi kwayo. Hautegemei mtu mwingine, you believe in God. Na ndio maana anasema the righteous shall live by faith. Haimaanishi kwamba ni kuamini tu, ni kile Mungu amesema. Anaweza akasema umepona na bado hujapona, unaishi kwa hiyo uponyaji amesema, lakini bado unaumwa. Anasema wewe umebarikiwa na bado hata nyumba imefungiwa, lakini bado unaishi kwa hiyo nimebarikiwa, lakini nyumba imefungwa. That is faith. Hallelujah. Praise the Lord. By faith unaishi ya kwamba nikiondoka dunia hii naenda kumuona Bwana, na hakuna siku umeenda, lakini you have believing ya kwamba after this life I will see God. After this life nitaingia kwa Bwana, nitauona uzima. It is faith. Sote tunaamini ya kwamba sisi tuliomwamini Kristo tukakaa katika njia za Mungu tutamuona Mungu. It is faith inatufanya tufanye hivyo, na ndio maana bado tuko kwa consistency kwa mambo ya Mungu, tunapursue, tunafuatilia tu. Jumapili unafuatilia, saa hii unafuatilia, ukiambiwa kwamba unafuatilia. Hauwezi kufuatilia kitu kama ukiamini. Kwa nini umepeleka pesa yako kwa banki?
Kwa sababu unaamini ile benki itakuwekea. Na ndio maana you have faith on those bank ambao umeweka. Uko faith na hiyo idara hiyo, kama ni Equity, kama ni cooperative, kama sijui ni wapi, kila mtu yuko naye. Ni kwa sababu ako na imani ya hiyo. Unaweka hazina yako pale. That's why ndio kesho ukienda na item card yako, hauna hata kuuliza mambo ati niliweka 100,000. Basi wacha niwaulize kwanza wale wafanyikazi kama hiyo pesa iko ama hakuna. Wewe unaenda na confidence kwa ATM card, unataka kutoa ile unataka, kwa sababu una confidence, uko na imani na wao, ile pesa niliweka bado ipo. Na ndio maana unaweka, unafinya kile unataka, na unaangalia karisiti, unaitupa tu, hauna wasiwasi. Wale wa kusahau sahau, unaenda unaweka zile receipt. Kuna kitu hauwezi kusahau dunia hii, balance. Ama nasema uongo? Kuna kitu hapa hata nikauliza, hakuna mtu aweza akasahau balance yake. Hata kwa M-Pesa hawezi kusahau, ama kwa account. Ama nasema uongo? Nani ambaye amesahau? Alafu nitakwambia kwa nini hauwezi kusahau. Nitakupatia jawabu. Nani amesahau account yake na pesa ngapi? Nani ambaye hajasahau? Nyosha mkono. Sasa mko hamna? Watu wengine mguu. Kwani hamna ama hamna account? Basi ni kwa M-Pesa. Nani amesahau basi account yake M-Pesa ama account yote amesahau? Nani hajasahau? Nyosha tu mkono. Hata kama ni kwa M-Pesa, kwa account hujasahau, nyosha tu mkono. Hata kama kwa ile pilo umeweka, kuna wengine tunaweka kwa pilo, hujasahau, nyosha mkono. Nyinyi wote hamjasahau. Unajua kwa nini hujasahau? Unajua kwa nini? Si moyo, ni roho ya umaskini. Maskini ndio huwa asahau. Tajiri huwa hajui atamaliza kesho vipi. Ama nasema uongo? Tajiri ukimuuliza hajui, mpaka anapatiana roho ya mweke, maana hajui. Lakini maskini, change atajua. Atajua. Mpaka nyama robo ilibakia kwa friji, anajua ni robo imebakia. Na akija anahesabu kwa kuona miguu mitatu, mmoja umeenda wapi? Ni umaskini. May God deliver us from that spirit.
Amen.
Hallelujah. Sasa siku nyingine nikiuliza utanyosha mkono, utajifanya tajiri. May God give you that grace. Hallelujah. Number 3. Okay, tutasoma John chapter 14 verse number 23. The same three, living a life of obedience and faith. John chapter 14 verse number 23 inasema hivi. John chapter 13 verse number 43. 23 inasema Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake, na kufanya makao kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akinipenda atafanya nini? Atalishika neno lake. That means ya kwamba if you love him, if you are ready, if you want to rebuild your spiritual health, lazima you obey. You live in obedience and in faith. Maana huwezi kuishi kwa faith kama haujakubaliana na hilo neno. That's why nasema watakao amini wataokolewa. Ni nini? Ameamini, amekubaliana, amependa hilo neno, na ndio maana akaliamini. Sasa anasema ukilipenda utalishika neno langu. When you love God, you will believe in him. When you love God, you will obey his words. Na ukisha obey, anasema atakuja, atakaa pamoja na wewe. Just imagine Mungu akae kwako alafu bado kuna mikosi inakufuata. Mungu akishakuja kwako anakujaga na vitu vyake. That's why nikakufundisha siku moja, hata wewe mwenyewe ukienda kwa jirani. Kwa mfano, njooni bebeni vikapu vyenu, pochi zenu. Alafu sasa imagine ile pale vile ni mlango, alafu mgonge, alafu muingie mpande pale. And then tu imagine. Imagine ni mlango ugonge hapa. Hapo hivi. Ama wacha tuweke hivi ndio itaelekwa vizuri. Tokeni hapo nje kwanza. Alafu ukigonga funga wewe. Funga, alafu wakigonga wafungulie.
Unaona? Gongeni sasa. Sasa mkigonga si mmefunguliwa, mafanya nini? Mwaka hapo hapo tena. Wameingia, si ni kweli? Wameingia na nini? Na mikoba yao. Kuna mtu alipofunguliwa ameacha mkoba wake pale nje. Sasa Mungu akisema nitakuja nitakaa ndani yako, anakuja na vitu vyake vyote. Anakujaga na ulinzi, anakujaga na kuta. Ni kwa sababu gani? Umetii na umemwamini. Sasa atakuja na vitu vyake vyote. Haji peke yake Mungu kwako. Na ndio maana unasikia ukikutana na Mungu kwa maisha yako, maisha yako yanabadilika. Kwa sababu anakuja na vitu vyake vyote kwa maisha yako. So when you want to rebuild the spiritual hedge, obey and have faith in him by loving his word, believing his word. Alafu yeye atakuja tu atafanya makao kwako. So utakuwa na protection kokote utakapoenda, umembeba Mungu. Kila maeneo utakapofika uko pamoja na Mungu. Na ndio tabia ya kuta za kiroho, unaenda pamoja nazo, ziko kama mobile, umebebana nazo kama kivuli. Ukisafiri unasafiri na Mungu. That's why maandiko yanasemaje? Yusufu pahali popote alipoingia alikuwa pamoja na Mungu. Akiwa gerezani alikuwa pamoja na Mungu. Kile kibali alikuwa nacho kwa babake, alikuwa nacho, alikipata hata alipokataliwa na ndugu zake, alipouzwa kwa Potifa akakipata kwa Potifa, alipotolewa kwa Potifa akaenda gerezani akakipata. Mwisho kikamwangusha mahali ambapo Mungu alitaka, kwa sababu alikuwa pamoja na Mungu. So wakati tuna build our spiritual hedge, lazima tuelewe kwamba we don't build our spiritual hedge kwa maneno matupu, tuna build kwa maneno ambayo yameambatana na Biblia, ya kwamba we love God, tunamwobey kweli, na we have faith in him, tunakuwa na faith na yeye. Si kwamba unaamini Mungu lakini mambo fulani yakija tena yanakutoa katika mpango wa Bwana. First John chapter number 2 verse number 5 to 6. First John chapter number 2 verse number 5 to 6. Inasema hivi: lakini yeye aishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kwa kweli kweli. Katika hilo twajua ya kuwa tumo ndani yake. 6. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempaswa kuenenda kwenye vile vile kama yeye alivyoenenda. So mstari wa 5 inatupatia ufahamu vizuri. Nasemaje? Mstari wa 5 nasema, lakini yeye ashikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hilo twajua kuwa tu ndani yake. Tuko ndani yake, kumaanisha the spiritual hedge zimetuzunguka sisi, tuko ndani. So it's a matter of obeying and have faith in God. So wakati tunaenda kujiombea, mwambie Mungu akupatie neema ya kutii neno lake na neema ya kuwa na imani naye. Kutii itahitaji neema, ni neema. Na ndio maana neema ya uokovu ilikuja. Si mtu anaokolewa na nguvu zake, ni neema. Hata kutii Mungu, you need the grace of God. You need the grace to obey him. You need the grace to believe in him. Walioamini wataokolewa. Ni nini kimefanya wakaamini? Ni neema. Na ndio maana kile kimenenwa, si kila mtu amekiamini duniani. Kwa nini wewe umekiamini? Kwa sababu ya neema. Sasa unastahili kujiombea neema ya kutii na neema ya kuamini. Alafu ya mwisho ambayo itakusaidia pia kujenga, it's about engaging with God's word. Jiunganishe katika neno la Mungu. That's why Joshua anaambiwaje? Joshua chapter number 1 verse number 8. Lazima ujiunganishe na the word of God. Liwe kama vazi lako. Anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali tafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda kulingana na maneno yote yaliyoandikwa huko, maana ndipo utakapofanikiwa njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Wakati unajiunganisha katika neno, kuna kufanikiwa na kuna kustawi. Hata Zaburi mlango wa kwanza mstari wa 2 inasemaje? Haleluya. Joshua amepewa kanuni za yeye kupata kushinda. Ushinda ushindi tu kwa sababu pastor amedeclare. Unashinda kwa sababu declaration zimeambatana na neno lile ambalo umeliamini na umekaa kwako. Sasa Zaburi anasemaje mstari wa kwanza? Bali sheria ya Bwana Kwanza in fact turudi number 1. Tuanzie number 1. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Kuna watu hawana haki. Ndio maana angalia watu wako, angalia marafiki zako ni kina nani. Wako na haki ya Mungu ndani. Si kila mtu anastahili kuwa rafiki yako. Kuna watu wengine hawana haki ya Mungu. Na mtu ambaye hana haki ya Mungu, ulinzi wa Mungu hauna kwake. Na Mungu anaposhuka kwa wasio haki analeta judgment. Kuna vitu vile analeta judgment ama masses za grace ya kuturn back to God. Na ndio maana tukiwa crusade, kuna mwingine anatoka crusade akiwa ameokolewa na mwingine anatoka akiwa amelaaniwa. Unaelewa? Kwa sababu amekataa, amereject the truth, analaaniwa. Amekubali the truth, anasamehewa. So kuna kusanyiko la wenye haki haustahili kuwepo, wala kusimama katika njia ya wenye dhambi. Mingine inaandika wakosaji, wala hukuketi katika baraza la wenye mizaha. Haleluya. Lakini anasema namba 2, bali sheria ya Bwana ndiyo ipendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Vile vile nani ameambiwa Joshua atafakari Torati mchana na usiku. Hapa Zaburi naye anatuambia tutafakari sheria ya Bwana mchana na usiku. Tuendelee. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Wakati unakaa katika Biblia, neno la Mungu, na unatafakari, maandiko yanasema unafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Kwa nini umefananishwa na mti ulio kando kando ya maji? Faida moja ya mti ulio kando kando ya maji, hata kuwe na kiangazi vipi, hautawahi nyauka. Kwa sababu gani? Mizizi yake bado inanyonya maji ya ule mto. Na mto ulio mbali na maji, mti ulio mbali na maji, kiangazi kikitokea unanyauka. So ukitaka kujua Mkristo aliye kando kando ya maji ama aliyefananishwa na mti ulio kando kando ya maji, ni Mkristo wakati akipitia majaribu bado anasimamia, anakuwa imara. Ako katika trials, challenges, lakini bado ana confess Christ is the Lord. Hawezi ukampima ukamwona huyu ni wa tofauti na huyu, bado amesimamia imani. Haondolewi katika matatizo, anasimamia neno la Mungu kwa sababu anatafakari neno na amefananishwa na mti ulio kando kando ya vijito vya maji. That means ya kwamba mizizi ya imani yake iko ndani ya Kristo. Hakuna chochote kinamtoa ndani ya Kristo. Mpaka anaungana na yule mtu alisema, I have decided to follow who? Jesus. Ukiona mtu anafika mahali anasema I have decided, kumaanisha kwamba imefika mahali it's only Jesus. No matter challenges napitia, it's only Jesus. Hallelujah. So unafananishwa hapo, naambiwa hata nyauka, kumaanisha na kiangazi kikija, majaribu, mawimbi yakija, still bado anasimamia imani ile ile. Anasema I will live, I was born for Christ, I'm living for Christ and I will die for Christ. Yuko tayari kama Paulo anasema, sikufa peke yake, sikupigwa peke yake, even to die I am ready because of Christ. That means ya kwamba anatambua kwamba mimi nilizaliwa kwa sababu ya Kristo na ninaishi kwa sababu ya Kristo na nitakufa kwa sababu ya Kristo. Haleluya. Na kila alitendalo litafanikiwa. Kwa nini litafanikiwa? Kwa sababu amezingirwa na kuta. Na ndio maana Nehemia chochote alichofanya kilifanikiwa, maana alikuwa surrounded na Mungu. Mpaka watu wakasema hakika hawa watu hawakuwa peke yao, walikuwa na msaada wa Bwana. Haleluya. Engage yourself in the word of God. Na ndio maana inatupatia faida neno la Mungu vile linatupatia faida. 2 Timothy chapter 3 verse number 16. Neno la Mungu linatupatia faida. 2 Timothy chapter 3 verse number 16 to 17. Umuhimu wa kukaa katika neno la Mungu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza katika kuwaongoza na kuwadhibitisha katika haki. Ili mtu wa Mungu awe mkamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Turudi 16. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu, si kila andiko Lisilo na pumzi. Kuna neno lingine halina uzima, na neno lisilo na pumzi ya Mungu halitokani na Mungu. Na ndio maana anakuambia engage yourself in the word of God, kwa sababu lina nini? It has the breath of life, liko na pumzi ya uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Lenye pumzi lafaa kwa mafundisho. So wakati unapokaa katika kanisa ama kokote kule, kile unachosikia kinastahili kuwa na uhai. Si kila maneno unastahili kusikia. Ukitaka kuta zako ziwe imara, kuna mambo mengine utafunga mashikio yako kama haina pumzi, haina uhai, maana halifai. Ukiona Biblia inasema lafaa, kumaanisha kuna vitu havifai, lakini majority ya Christians tunaingiaga kwa vitu ambavyo havifai, na kwa kuwaonya makosa yao. Linafaa kwa mafundisho na kutuonya makosa yetu na kuwaongoza, kumaanisha neno lenye pumzi ya Mungu liko na mwongozo, na kwa kuwadhibitisha katika haki. Neno la lenye pumzi ya Mungu ni kama mizani, linatupima katika haki. Haleluya! Limewekwa kama mizani. Alafu anaendelea, anamalizia, anasemaje Timotheo? Paulo katika kitabu cha 17 anasemaje 17? Ili mtu wa Mungu awe mkamilifu, ili mtu wa Mungu, kumaanisha ukamilifu wetu unakuja kwa kusikia neno lililo na pumzi. Na ndio maana for us to be perfect, ama tuweze kuwa na spiritual health, tuwe protected, lazima tu abide in his word, ndio tuweze kuwa wakamilifu tuliokamilishwa. Kuna mtu hawezi, yuko lakini hajakuwa mkamilifu na hajakamilishwa, na ndio maana tunakamilishwa kutenda kila tendo jema. Ile position yako uliopo, ili uweze kuwa na nguvu ya kufanya mambo ya kiungu kwa usawa, tafuta the word of God ili kukamilishe, ili uweze kufanya mambo mema. Hawezi kufanya kazi ya Mungu kama you don't have the word of God, kwa sababu utafanya mambo yako. Maana the word of God linakupatia mwelekeo, utafanya vitu in a perfect way vile Mungu anataka. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu the spiritual hedge zimekuzunguka, hautoki nje ya mwelekeo, unakaa nje, ndani ya mwelekeo. Lakini ukiwa nje ya mwelekeo utafanya mambo yako. Geukia jirani yako, mwambie, are you ready to rebuild the spiritual hedge? Haleluya. Nakupatia only 4 points.